Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu, tunakushukuruni kwa ajili ya ibada ya leo ya Jumapili, na hata sasa tuna Shilo mbele yetu inaanza tarehe 4. Karibuni watumishi wa Mungu, karibuni wana wa Mungu. Kwenye Shilo kuna kupona, kwenye Shilo kuna uisha tena. Mkumbuke Ana alijitoa akasema wakati wa Shilo nitaenda kupokea mtoto niliyomtaka, ambaye alimpata Samuel. Hata wewe Samuel wako yupo. Samuel wako si mtoto, Samuel wako ni kazi, Samuel wako ni kila kitu ambacho nakiomba mbele za Bwana. Asante Mungu kwa sababu umeenda kuwagusa watu wako na wanajua mbele kuna Shilo. Baba, katuinulie watumishi wa Mungu, kawapake mafuta sawa sawa na neno lako lililosema utawapaka watumishi wa Mungu mafuta nao watatupa chakula cha kushiba katika jina la Yesu. Shilo ni sehemu ya kupokea. Shilo ni sehemu ya matumaini. Hata kama ulikuwa hujapata chochote, ukifika kwenye Shilo unapokea. Mimi Shilo ya 2014 nakumbuka kipindi hicho nilifiwa na baba watoto wangu, lakini nilijitoa huko nikasema niende kwa ajili ya Shilo. Kweli nilipokea amani ndani ya moyo wangu na nikakaa na watoto wangu na nikatunza na watoto wangu hadi leo. Najua kwenye Shilo kuna tumaini na hutoachwa bure. Kama nilitendewa mimi, hata wewe utatendewa kwa jina la Yesu.